Mimi ni mtumishi wa Mungu Faster Joel Chotamawe na unatazama ni channel yako pendwa, ni channel ambayo inajulikana kwa jina la Faster Chotamawe TV. Nimeipa majina hayo, ambayo inapatikana YouTube na ni channel ambayo inakuletea life coach ya kila siku, maisha ya kila siku unayoyaishi. Leo ningependa kuzungumzia kitu fulani, kitu kizuri, kitu ambacho unatakiwa ukifahamu katika maisha. Unajua unakifahamu, lakini pia utaendelea kufahamu sababu maisha yanahitaji mafunzo ya kila siku, na kila unaposikia unaweza ukapata kitu ambacho kitakusaidia na kitakuwa ni msaada katika maisha yako. Nimepata kujifunza kitu kikubwa ambacho na mimi nimeona kushare na wewe, kwa sababu siku zote unapopata maarifa, unapopata funzo kutoka katika maisha ya kila siku, pia shirikisha watu wengine ili nao wajifunze. Hii ndicho ambacho wakati mwingine kinaitwa kutokuwa mchoyo wa maarifa, kwamba kila maarifa unayoyapata pia washirikishe wengine hayo maarifa, au kila unapopata funzo wafundishe na wengine pia wapate hilo funzo. Sasa leo ningependa kuzungumza kitu kikubwa ambacho wengi pengine tunakikosa katika maisha haya ya kila siku. Na jambo ambalo unapaswa kulizingatia na kulielewa ni kwamba Mungu huwa anakutanisha watu wengi sana katika maisha. Na ninamaanisha hivi ni kwamba katika maisha huwa tunakutana na watu wengi sana, na ni watu wa aina tofauti tofauti, ni watu wa kabila tofauti tofauti, ni watu wenye sampuli za tofauti tofauti, na watu ambao wana hulka za aina tofauti tofauti. Sasa katika watu wa aina tofauti tofauti hao unaokutana nao, je, utagunduaje kwamba huyu ni mwema katika maisha yako? Utagundua vipi kwamba huyu ni mtu mzuri katika maisha yako? Na utagunduaje kwamba huyu ni mtu pengine ambaye kwenye maisha yako ni mtu ambaye sio mtu sahihi? Sasa ili upate kuelewa kwamba huyu ni mtu sahihi katika maisha yako, anahitaji mchakato mkubwa sana. Mchakato huo ambao unahitaji kutulia. Mchakato huo, kama wewe ni mtu wa Mungu, unatakiwa kuomba ili Mungu pengine akujulishe kwamba hawa watu unaokutana nao katika maisha ni watu wa namna gani, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kwa sura za kondoo kabisa katika maisha. Anaweza akaja kwa sura ya kondoo mno, akaja kwako kwa sura ya upole sana, kiasi kwamba utamchukulia kwamba huyu ni mtu mzuri katika maisha, lakini kumbe nyuma yake au nyuma ya pazia kuna kitu kibaya ambacho kimeandaliwa. Anakuja amevaa sura ya kondoo kabisa, ana viashiria vya kimungu kabisa. Pengine unaweza kukutana naye kanisani ukajua huyu ni mtu mzuri. Pengine ukakutana naye barabarani akaonyesha hata kukupa msaada, ukaonekana kama huyu mtu ni mzuri, lakini kumbe nyuma yake kuna wazo baya au kuna lengo baya ambalo shetani ameliandaa ili aweze kukunasa. Kwa hiyo anaweza akatumia picha nzuri ili kukunasa wewe. Lakini pia kuna watu ambao unaweza kukutana nao ni watu ambao ni wa kawaida sana, ni wa kawaida mno. Na Mungu hutumia pia slogan hii na tekniki hii kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Kuna watu ambao wanaweza kaja kwako kama mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye hukutarajia kwamba pengine hata angeweza kutokea katika maisha yako, lakini hao watu ambao wamekuja ni kama mtu wa kawaida ndio ambao unaweza kukuta amepelekea mchango mkubwa wa kukuvusha aidha kimawazo, aidha kukuletea baraka katika maisha yako, aidha kukuletea mtazamo ambao pengine hukuwahi kuutazamia katika maisha yako. Mimi nishai kujifunza sana. Kuna mtu unaweza kumdhania aidha ni mtu mdogo kiumri, aidha kifedha hana uchumi sana, aidha ukamtazama kielimu hana elimu sana, kama dunia leo tunapoangaliaga sana mtu saizi tunaangalia status za elimu, tunaangalia status za kifedha, tunaangalia status za kimuonekano, namna gani mtu anaonekana, na pia Huyu mtu anatazamwa vipi na watu wengine. Lakini kuna watu ambao pengine hawana status kubwa kama hizo unazozitazama wewe na kuziangalia, lakini wana mchango mkubwa katika maisha. Kwa hiyo sasa nimekuletea hii life coach ya siku ya leo ili upate kuelewa na upate kujua kwamba si kama unavyotazama wewe ndivyo itakavyokuwa. Kuna watu unaoona ni wema sana katika maisha, lakini baadaye nyuma yao wamebeba kitu ambacho kinaweza kikawa ni uharibifu mkubwa katika maisha yako. Kuna watu ambao unatazama kuwachukulia positive sana katika maisha unaoishi nao, lakini wamebeba kitu ambacho kinaweza kikawa ni uharibifu mkubwa katika maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kabla haujaingia kwenye contact kubwa na mtu, hata kama ni kazini kwako, hata kama ni kanisani kwako, hata kama ni wapi, kabla hujaingia contact sana na mtu, kabla hujaambatana sana na mtu, jaribu kusoma kwanza mazingira ya huyo mtu. Jaribu kuelewa kwamba huyo ni mtu wa namna gani, amebeba na wa busara sana ambao unaweza ukautumia katika haya maisha ambayo tunaishi. Ni kwamba muheshimu kila mtu, mpe hadhi yake kila mtu pasipo kuangalia sura yake, mavazi yake, muonekano wake, kwa sababu kuna mambo ambayo yamejificha ambayo huwezi kuyaona kupitia muonekano, huwezi kuyaona kupitia fedha za mtu, huwezi kuyaona kupitia ule msaada unaopatia. Kwa hiyo heshimu kila mtu, mpende kila mtu, alafu ukifanya hivyo Mungu atakupa nafasi ya kuweza kupambanua yupi anaweza akawa ni msaada kwako, yupi uambatane naye katika maisha yako, na yupi usiambatane naye kabisa kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Ukifanya hivyo utakuwa umejitengenezea nafasi ya kushinda baadhi ya majaribu makubwa na baadhi ya vita kubwa ambayo pengine ungeweza kukutana nayo katika aweza kukutana nayo kulingana na watu aina fulani fulani unaokutana nao. Kwa hiyo tumia hiyo njia ya kumheshimu kila mtu pasipo kuangalia muonekano wake, kwa sababu kuna vitu vimejificha, kuna vitu ambavyo vimejificha mbali na muonekano, mbali na kitu unachopewa, mbali na msaada unaopewa, mbali na macho na uso wa tabasamu unaoonyeshwa na mtu fulani kana kwamba anakupenda, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwepo ndani ya huyo mtu. Kuna mtu anaweza akakuonyesha tabasamu la upendo na ndivyo moyo wake pia upo hivyo, lakini kuna mtu anaweza akakuonyesha anacheka machoni, lakini kumbe ndani yake kuna kitu kibaya ambacho anakuwazia. Kwa hiyo muombe Mungu sana katika maisha yako akuonyeshe ni mtu gani sahihi unapaswa kuambatana naye. Ni mtu gani sahihi ambaye unaweza ukatembea naye mkafika. Lakini pia hapo hapo gundua kuna watu Mungu atakukutanisha nao, si kwamba utaishi nao milele, no. Atakukutanisha nao kwa muda tu, ukivuka nao mpaka mara fulani Mungu atakutenganisha nao. Kwa pia.